Enyi ndugu, tuliombe kanisa takatifu la Mungu, ili Mungu Bwana wetu apende kulijalia amani, kuliunganisha na kulilinda popote duniani. Nasi tulio hai atujalie maisha ya amani. Tumtukuze Mungu Baba Mwenyezi. Tuombe. Tupige magoti.
Liendelee kwa imani thabiti kuliungama jina lako. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumwombe pia Baba Mtakatifu wetu Francisco, ili Mungu Bwana wetu aliyemteua kuwa askofu amlinde akae mzima na salama kwa ajili ya kanisa lake takatifu, apate kutawala taifa takatifu la Mungu. Tuombe. Tupige magoti. Simameni.
E Mungu Mwenyezi wa milele, vitu vyote umbwa kwa amri yako, uyasikilize kwa wema maombi yetu, na kwa rehema yako umlinde huyu mchungaji mkuu uliyemteua kwa ajili yetu, nayo jamii ya Wakristo wanaotawaliwa kwa amri yako wazidishiwe mastahili ya imani yao katika utawala wa huyu askofu mkuu. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumwombe pia askofu wetu mkuu Tadei Ruwaichi, maaskofu wasaidizi, mapadre, mashemasi na wote wenye daraja za kanisa na jamii yote ya waamini. Tuombe. Tupige magoti. Simameni.
E Mungu Mwenyezi wa milele, unautakasa na kutawala mwili wote wa kanisa kwa Roho wako, utusikilize sisi tunaowaombea hao wenye daraja zote, ili kwa msaada wa neema yako wakutumikie kwa uaminifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tuwaombe pia wanafunzi wetu wa dini. Mungu Bwana wetu awazibue masikio ya mioyo yao na kuwafungulia mlango wa huruma yake, nao wakishapata maondoleo ya dhambi zao zote kwa maji ya ubatizo, wawemo ndani yake Kristo Bwana wetu. Tuombe.
Wapya waongeze imani na akili wanafunzi wa dini, nao wakishazaliwa mara ya pili kwa maji ya ubatizo waingizwe katika jamii ya watoto waliopokelewa nawe. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tuwaombe pia ndugu wote wanaomwamini Kristo, ili Mungu Bwana wetu apende kuwakusanya katika kanisa lake moja na kuwalinda hao washikao ukweli. Tuombe. Tupige magoti. Simameni.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, unakusanya yaliyotawanyika na kulinda yaliyokusanywa. Upende kulitazama kundi la mwanao na hao ambao ubatizo mmoja umewatakasa waunganishwe na umoja wa imani na kifungo cha mapendo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amin. Tuwaombe pia Wayahudi ambao Bwana Mungu wetu alinena nao kwanza, awajalie wazidi kulipenda jina lake na kuamini agano lake. Tuombe. Tupige magoti. Simameni.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ulitoa ahadi zako kwa Ibrahimu na uzao wake. Usikilize kwa wema sala za kanisa lako, ili hilo taifa ulilojipatia kwanza lipate kufikia utimilifu wa ukombozi. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Tuwaombe pia wale wasiomwamini Kristo, waangazwe na nuru ya Roho Mtakatifu, wapate nao kufuata njia ya wokovu. Tuombe. Tupige magoti. Simameni.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, wajalie wapate ukweli wale wote wasiomkiri Kristo, ambao wana moyo mnyofu, na si tuendelee kupendana daima na kujitahidi kufahamu zaidi fumbo la uzima wako, na wewe utufanye tuwe mashahidi kamili wa upendo wako hapa duniani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amin. Tuwaombe pia wale wasiomkiri Mungu, ili wanapotenda yaliyo mema kwa moyo mnyofu waweze kumfikia Mungu mwenyewe. Tuombe. Tupige magoti.
Simameni.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, wewe umewaumba watu wote wawe daima na hamu ya kufuata na wakukutapo watulie. Wote huona ishara za wema wako na ushahidi wa matendo mema ya wakuaminio katika tabu zozote. Tunaomba hao wote wajalie kukukiri wewe tu, Mungu wa kweli na Baba yetu sisi binadamu. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amin. Tuwaombe pia viongozi wote wa serikali, ili Mungu Bwana wetu aongoze akili na mioyo yao jinsi anavyotaka, kusudi watu wote wapate amani na uhuru wa kweli. Tuombe. Tupige magoti. Simameni.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ndiwe uliye na uwezo juu ya mioyo ya watu na haki za mataifa. Uwatazame kwa wema hao viongozi wetu, utujalie amani, ustawi wa mataifa na uhuru wa dini popote duniani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Enyi ndugu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi aondoe upotofu wowote duniani, aondoe magonjwa, afukuze njaa, afungue magereza, afungue pingu, wasafiri awajalie usalama, wageni warejee kwao, wagonjwa wapone, wanaokufa waokoke. Tuombe. Tupige magoti. Simameni.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ndiwe mfariji wa wenye kusikitika na nguvu ya wenye kuteswa. Uyasikilize maombi ya wenye kukulilia katika taabu zao zote, ili wote wafurahi kuwa wamepata huruma yako katika shida zao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana